Wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake, apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kitu kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu akipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kum, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, leo tena Yesu yu katikati yetu. Katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu analoadhimisha mwenyewe Kwa kututumia sisi, anazungumza na sisi maneno yale aliyozungumza nyakati zile, na anatenda miujiza ile aliyotenda nyakati zile, kama ilivyoletwa kwetu na mwinjili Marko. Katika Injili ya leo tumewasikia walau watu wawili wenye imani. Wa kwanza ni Yairo, mzee Yairo, au kama ingekuwa kwa lugha sahihi tungesema kiongozi Yairo au mkuu Yairo, kama ambavyo siku hizi tunasikia tunaitana mkuu, kiongozi, mheshimiwa, mzee. Kwa hiyo leo tunaye mzee Yairo. Yairo ambaye si mtu wa kawaida. Yaani maisha yake sio kwamba ni yule anayeamka asubuhi hapo hajui leo itakuwaje. Ni mtu aliyekuwa na heshima yake, mwenye cheo chake na mwenye akaunti benki inayofanya kazi, inayosoma. Yairo huyu amepata changamoto, ameuguliwa na mtoto wake, binti yake. Kinachomsaidia Yairo ni kwamba Yairo ni mtu mwenye imani. Bwana anataka sisi sote tuwe na imani. Ni kweli kama ambavyo tulisikia katika shangilio kwamba katika sura Yohane sura ya kwanza mstari wa 14, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Bahati mbaya sana, wapo watoto wa Mungu ambao hawana imani. Wapo watoto wa Mungu miongoni mwenu tu ambao wanamcheka Kristo. Tusikia Yesu alipokuwa amekwenda katika nyumba ile ambapo alikuwa amekufa yule mtoto binti wa mzee Yairo, aliposema kijana hakufa amelala tu, wakamcheka sana. Kuna ambao walimcheka sana. Kuna baadhi ya watoto wa Mungu ambao hawana imani, kazi yao ni kumdhihaki Mungu, ni kumcheka Mungu, ni kulicheka kanisa na ni kulivua nguo kanisa, ni kuwacheka na kuwarudisha nyuma wale wanaojitahidi katika kazi za kiimani, ni kufanya maendeleo ya kanisa yasisonge mbele. Bwana anataka tuwe tofauti na hao ambao walimcheka Kristo, tujipambanue kuwa kama Yairo, mtu mwenye imani. Pamoja na kwamba Yairo alijua kwamba yeye anayo fedha, anacho cheo na anayo heshima, hakusita kuionyesha imani yake. Tena alipiga magoti mbele ya Kristo akamsujudia. Inawezekana kwa sasa hauna, maana bado ni mtoto mdogo, bado unasoma, bado ni mtafutaji, inawezekana bado haujapata. Lakini Yairo akufundishe kwamba hata utakapokuwa umepata, hata yule unayemdai fedha nyingi atakapokulipa, utakapostaafu ukapewa fedha nyingi, utakapopata mchongo wa maisha ukapata kipato, ukaajiriwa ama ukajiajiri, ukawa na vingi, ukawa ni mtu mwenye heshima kama huyu mzee Yairo, wewe nawe upige magoti mbele ya Kristo na umsujudie Kristo na umshukuru na umuombe baraka na uombe abariki mapito yako, kama ambavyo Yairo pamoja na ukubwa wake alipiga magoti akamwomba Bwana aende katika nyumba yake. Kama leo tunamkuta Yesu ameingia katika nyumba ile, familia ile, ni kwa sababu Yairo alikuwa amemwita. Alimwita ili aingie ndani ya nyumba yake, ili alete furaha, alete amani, amfufue binti yake ambaye alikuwa amekufa.
Hebu tuulizane, nyumbani kwako unapeleka nini? Katika familia yako unapeleka nini na unampeleka nani? Kuna baadhi ya watu ambao wanachafua majina ya familia zao, anachafua jina la ukoo wao, anafanya baba yake asiongee chochote kwenye vikao, kwa sababu anajua kile ambacho mtoto wake amemtendea. Anamfanya mume wake, akina mama mwingine anamfanya mume wake kwenye vikao asiseme chochote cha kushauri, kwa sababu anajua vurugu iliyotendeka nyumbani ambayo imesababishwa na mama katika familia. Yairo ndiye ambaye amempeleka Kristo katika familia yake, amepeleka baraka ndani ya familia yake, amekuwa ni mlango na dirisha la baraka ndani ya familia. Nawe Yesu anapiga hodi, anapiga hodi katika mlango wa familia yako, na wewe mwenyewe ni mlango wa hiyo familia, wewe mwenyewe ni dirisha la hiyo familia. Fungua mlango wako, mpokee Yesu ili kupitia kwako Yesu aingie ndani ya familia. Mnaweza kuwa wamezaliwa mapacha, halafu mwingine akawa mambo ya kanisa hayapendi, lakini wewe ukawa unapenda mambo ya kanisa. Mnaweza kuwa mmezaliwa wote tumbo moja, mmenyonya ziwa moja, mmepata huduma za baba mmoja, lakini unashangaa mwingine, yaani yeye kukaribisha wageni hataki, ni rugumya rugumya rugumya. Mwingine ndio huyo, tabia mbaya zote yeye ndiye mtaalamu na kwazo. Kurudi nyumbani kwake mapema ni mwiko, yeye ni masaa mabovu mabovu. Kusema kweli, yeye ni mwiko muda wote, wewe ni ubeshi, uongo ndilo vazi lake. Bwana anataka tuchukue upande mwingine, tumkaribishe Kristo nyumbani. Anatamani kuwa mfalme wa familia yako, anatamani kuishi katika nyumba yenu. Mpokee na umlete. Wakati wa kumleta Kristo katika familia yako, si lazima mkae mjadiliane kwamba tumlete Kristo. Wakati wa kuamua kuishi maisha ya unyofu, si lazima mkae mkijadiliana nyumbani kwamba sote tufanye namna hiyo. Hata kama nyumbani kwako hawataki, hata kama nyumbani kwako wote wana mambo mabaya mabaya, mipango yote wanayofanya ni ya kigiza giza, mazungumzo yao yote ni ya giza giza, wewe nenda ukamlete Kristo. Yairo hakuwa amejadiliana na binti yake kwamba niende nikamlete Kristo, lakini kwa sababu alijua umuhimu wa uwepo wa Kristo katika familia yake, Yairo alikwenda akamwambia, Kristo, njoo katika familia yako. Nawe mfate Kristo, umlete nyumbani kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, mpeleke kanisani kwako, mpeleke kwenye jumuiya yako, mpeleke ofisini kwako, mpeleke kati ya majirani yako. Uwe mtu mwenye imani kama Yairo, ili wale wengine wanaokuzunguka walau wamuone Kristo kupitia uwepo wako na utendaji wako na maisha yako. Katika Injili ya leo tumesikia mama ambaye alikuwa na mahangaiko ya muda mrefu, mama ambaye alikuwa anatokwa damu kwa muda si wa mwaka mmoja, si wa mwezi mmoja, mfululizo kila siku kwa muda wa miaka 12. Yuko wapi sasa huyu mama? Mama huyu yuko mzima, ni mwenye furaha. Baada ya muda wa miaka 12, mama huyu hakukata tamaa, alimtegemea Mwenyezi Mungu pamoja na kutumia fedha yake nyingi kwenda kwa madaktari wengi, lakini baadaye alijua kwamba hawa wote hawawezi kuniponya. Kuna magonjwa, ndugu zangu, ambayo hayaponywi na dawa za kibinadamu, yanaponywa na Mungu mwenyewe. Kuna matatizo mengine ambayo hata ukipata watu wakuja kushauri, Hawawezi kutatua changamoto hiyo ikiwa Mungu haingilii kati na kufanya mwenyewe. Ndicho ambacho tumeona Mungu akimtendea huyu mama ambaye alikuwa na mahangaiko akitokwa damu kwa muda wa miaka 12. Upatwapo na tatizo, usiwe wa kwanza kujichimbia kaburi. Msiba wako hautakuwa kudumu. Msiba na mahangaiko wa huyu mama yalikuwa na ukomo alipokutana na Kristo, na kwa sababu alikuwa na imani, alienda kushika vazi la pindo lake, halafu akapata kupona. Mama huyu ambapo alipopona, Yesu alimtaka atoe ushuhuda. Alienda akamwambia mambo yote bila kuficha, na halafu akamwambia, mama, usiwe na msiba wako tena, nenda, imani yako imekuponya. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosema, sisi sote tulifanywa kuwa watoto wa Mungu kwa kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Siku hiyo fadhila za kimungu za imani, matumaini na mapendo ziliingizwa katika maisha yetu, ziliingizwa katika maisha yetu ya kibinadamu ili tuweze kukua nazo, kuzifanya ziongezeke. Kama huyu mama asingalikuwa na imani, asingaliweza kwenda kugusa pindo la vazi la Bwana wetu Yesu Kristo. Shika imani yako, kwa sababu ndiyo inayokuunganisha na Kristo. Yesu ambaye alimponya huyu mama bado yuko hai, maana Kristo ni yeye yule jana, leo na daima. Kazi ya Bwana inaendelea. Tena Bwana hujishughulisha na sisi, hujishughulisha na ustawi wa maisha yetu ya kiroho, hujishughulisha pia na afya zetu na mahitaji yetu ya kibinadamu. Kuonyesha imani yetu pale ambapo watu wote wanaona kwamba ni upumbavu na haifai kuendelea kushikilia njia hiyo, ndipo ambapo Bwana anatutaka tuonyeshe imani yetu kweli. Pale ambapo dunia husema kwamba haiwezekani na akili zetu za kibinadamu zinaposema kwamba haiwezekani, imani inatuambia kwamba inawezekana. Mungu anatuambia kwamba inawezekana. Alikuwepo mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni mtaalamu wa kupanda michikichi, sio kupanda ili yote, lakini kukwea na kukata na kwenda kuvuna. Ilitokea upepo mkali, halafu akawa anaelekea kuanguka. Wakati anaelekea kuanguka, akashika tawi. Bahati mbaya hakuwa hata ameona kama kando ya ule mgazi kulikuwa na shimo kubwa. Aliposhuka na lile tawi kuchungulia chini, akaona kuna shimo kubwa na kuna simba huyo ameachama kumlaki ili ammeze. Ikabidi apige kelele, naangamia, naangamia, hakuna mtu huko juu wa kuweza kunisaidia. Akasikia sauti, kama ambavyo siku zile tunakumbuka Yesu alipobatizwa, sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa Yesu akasema, jamani, hakuna mtu huko juu wa kunisaidia. Akasikia, mimi niliyekuumba niko tayari kukuinua, achia tawi. Akaangalia huko chini, nikiachia tawi ninaangamia. Kuna simba mwenye njaa tena na hamu ya nyama ya mtu. Akasikia sauti sema, hapana, hapo tunadanganyana, niachie tawi halafu nikidondoka hapa sinamalizika. Ikabidi asema, wewe unifai hivi jamani, kati ya ninyi mnaopita pita hakuna mtu karibu karibu aje nisaidie. Akasikia kimya, hakuna aliyemjibu.
Akasikia tena sauti nyingine, achia tawi mwanangu, mimi nipo ili niweze kukuokoa. Akasikia tena mara ya tatu, achia tawi hilo, mimi nipo ili niweze kukuokoa. Bwana yule hakuachia ile tawi, kwa sababu aliona Mungu kuamini kwamba hivi nawezaje kuachia tawi hilo halafu nitaishi namna gani? Maanake kwenye shimo kuna simba na anaweza kunirarua. Pale ambapo tunaona kwamba haiwezekani, ndipo ambapo kunakuwa kwa imani kunawezekana. Yesu ili aweze kutuokoa anahitaji tuachilie matawi yale ambayo ndiyo yanayoonyesha kwamba yanaweza kutusaidia, yale ambayo ndiyo yanaweza kututegemeza, yale ambayo kwa kukosea sisi binadamu tunaweka matumaini katika matawi hayo, yale ambayo hayaendi na mpango wa Mwenyezi Mungu, Bwana anataka tuyaachie, na hiyo ndiyo imani. Katika Injili ya leo tumesikia, katika somo la pili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa ni tajiri, aliamua kuachilia huo utajiri ili aweze kuja kwetu sisi ambao ni fukara, ili aweze kutupa utajiri. Kwa kuachilia ule utajiri alipata utajiri zaidi, kwa sababu aliziokoa roho zetu ambazo zina thamani kubwa kuliko vitu vingine alivyoviumba. Kwa kuachia ule utajiri aliokuwa nao alipata utajiri zaidi, kwa sababu aliokoa kazi ya mikono yake, ambao sisi kwa heshima kubwa anatupa na kazi ya kuwa waumbaji pamoja naye, anayetuita kwamba sisi ni watoto wa Mungu pamoja na mwana pekee wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ambaye anaachia huo utajiri kwa ajili yetu fukara ili aweze kututajirisha, anatutaka na sisi tuweze kuachia baadhi ya mambo tuliyo nayo ili yaweze kuongeza utajiri zaidi. Utoapo sadaka yako umeachia sehemu ya kile ulicho nacho. Ni kama katika macho ya wanadamu unajifanya wewe mwenyewe kuwa fukara, lakini kwa kutoa namna hiyo hiyo unapata utajiri zaidi, kwa sababu unapata baraka ya Mungu na kupewa ahadi ya kuongezewa zaidi. Bwana anasema yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Katika kutoa kwa Mungu unapata baraka wala hupungukiwi. Katika kusaidia kazi mbalimbali za uinjilishaji, za ujenzi wa nyumba ya mapadre ya parokia yetu ya Katubuka, haupungukiwi bali unaongezewa. Katika kujitoa mchango mbalimbali na majitoleo mbalimbali, hata kama hujaambiwa kutoa fedha au vifaa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya ujenzi wa nyumba ya mapadre katika parokia tarajiwa hii, sio kwamba unapoteza, bali unapata zaidi, unapata baraka, unapata ulinzi, na zaidi sana unaingia katika kazi ile, ushirika katika kazi ile ya Kristo Mwokozi ambaye anataka watu wote waweze kupata mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Tumwombe Bwana tujalie uimara katika imani. Tena hata tunapopata changamoto mbalimbali, tumuombe imani yetu izidi kuimarika. Hata kama tumezungukwa na shimo kubwa, tuamini kwamba yeye atatutoa shimoni, yeye atatutoa kuzimuni, yeye atatutoa katika giza na kutuleta katika mwanga. Kwa Bwana kuna fadhili, na saa ya Bwana huja kwa wakati wake. Haikuja saa ya Bwana kwa mateso ya yule mwanamke katika mwaka wa 6, katika mwaka wa 3, lakini ilikuja katika mwaka ule wa 12. Katika mahangaiko yako, katika magonjwa yako, katika changamoto yako, wewe baki umemshikilia Mungu. Ni afadhali ufie katika mikono ya Mungu kuliko kufia katika mikono Ya mganga wa kienyeji. Ni afadhali udiebike udiabekale kuliko uende ushikwe kule umeenda kuiba, unaiba halafu nakuja nakula vizuri, wakati ni vitu ambavyo umeviiba. Bora uwe maskini wa Mungu kuliko tajiri mwenye utajiri ambao amepata kwa njia ambazo si zenyewe. Tumwombe Bwana tujalie uaminifu hata katika nyakati zile ambazo tunafikiri kwamba hakuna anayetuona. Tuendelee kuwa mwaminifu kwake, kuwa na imani kwake, tukifanya yote vyema kwa ajili ya Mungu mwema atupendaye na kutufadhili siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.